Tuseme kidogo kwa hasira, wakisema kwamba wakitaka klabu yao kwa maana viongozi mfanye jambo, kwa sababu Wilson Oruma amesema ile mechi ilikuwa haichambuliki, ilikuwa ana taarifa nyingi, details nyingi kuhusiana na ile mechi. Kwa hiyo yeye hawezi kuona ule uchambuzi wa kitaalamu kuhusiana na mbinu za kocha Pedro. Nadhani statement umeisikia. Wewe kama kiongozi sasa unaweza kuzungumza na wananchi juu ya nini ambacho mnaweza kufanya sasa kuhusiana na mchambuzi Wilson Oruma.
Ya, kiukweli tumesikia statement ambayo ameitoa akiwa kwenye moja ya kipindi kwenye eneo lake la kazi. Tumefuatilia kile kipindi chote, tumesikia midahalo yote ambayo wamezungumza kwenye kile kipindi, na sio tu yeye ambaye umemsema peke yake, tumefuatilia pia baadhi ya wachambuzi, waweza kusema hivyo, na waandishi wa habari ambao wametoa statement tofauti tofauti baada ya mchezo ule. Kwanza nikiri, kama uongozi wa klabu ya Young Africans tumepokea jumbe nyingi, tumepokea simu nyingi kutoka kwa mashabiki na wanachama wa klabu yetu wakitushauri namna gani ya kuliendea hili jambo. Unajua, kwenye uchambuzi kama hivi wa maredio, mitandaoni, yako maoni, ziko analysis na ziko shutuma. Kilichofanyika ni shutuma, sio uchambuzi. Uchambuzi ni ule ambao sisi tumekuwa pia tukishiriki hiyo midahalo mbalimbali. Mimi nimekuwa nikipiga simu kwenye redio mbalimbali, nikipigiwa simu na waandishi mbalimbali, mmekuwa mkinihoji, timu imeshuka uwezo, tumekosea kusajili, sio kocha hivi. Hizo ni opinion za mpira ambazo tumekuwa mara nyingi tukijaribu kutoa ufafanuzi wake kwamba hatujashuka uwezo, tuna uwezo wa kushinda, kocha yuko hapa. Hizo ni opinion za football ambazo klabu ya Young Africans haijawahi kumdhibiti mchambuzi kuzitoa. Ni sehemu ya mpira kabisa, japokuwa watu wanavuka hiyo mipaka sasa hivi, lakini hatujawahi kucross hiyo line ya kuweza kugombana na mchambuzi, kugombana na mwandishi anapotoa maoni. Kwa mfano mimi toka nimeanza kazi, mwandishi pekee ambaye nimewahi kukwaru naye public ni mwandishi mmoja tu, yuko Azam Media, jina lake sitalitaja hapa. Peke yake nimewahi hata kupost kwenye peji yangu ya Instagram nikimuattack kwa kumuelewesha wapi amekosea. Ndio maana nasema kwa inapokuja kwenye swala la analysis, swala la opinion, sisi we have got no problem na mtu anayetoa maoni. Sasa nimesema timu yetu imeshuka uwezo hapa na hakuna ambaye ametaka kuwashtaki, sijui kupiga kelele. Wana Yanga walikuwa mnajibizana nao kwenye mitandao. Mmesema kwamba wachezaji wa Yanga ni wazee, tumekosea kusajili, kocha mbovu. Hakuna hata mwana Yanga mmoja ambaye aliumia kwenye lengo la kuhisi kwamba umeifedhehesha club kwa maana ya kuidhalilisha, lakini ilikuwa ni mijadala ambayo tunaweza kusimama viongozi tukaijibia. Lakini sasa unapotoa shutuma kama hizo ambazo zimezungumzwa, huo sasa sio uchambuzi. Pole bwana. Huo sio uchambuzi na hauwezi kuwa uchambuzi ambao una shutuma. Kwa hiyo nikiri, tumepokea message nyingi na maoni mengi kutoka kwa mashabiki wetu, na jambo hili hapa lilipofika sasa hivi ni jambo ambalo tunaliendea sasa kwenye sheria. Tunaliendea kwenye sheria. Jambo moja la uhakika la kuwaambia mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, hili jambo halitapita tu hivi hivi. Hili jambo halitapita hivi hivi. Ni jambo ambalo mbele yake kuna shutuma ambazo mchambuzi huyo na wachambuzi tume identify wachambuzi wawili mpaka watatu kwenye hili jambo. Majina yao sitawataja hapa kwa sababu tayari jambo hili tumeshaanza kulifile kwenye mlengo wa kisheria, na huyo mmoja ambaye umemsema hapa Oruma, yeye ameweza kwenda mbali, amesema alikuwa na taarifa nyingi. Kwa hiyo sisi kama club tunataka pia hizo taarifa kwa faida ya wanachama wetu na wadau wa football, hizo taarifa pia aweze kushare na wenye mamlaka, aweze kushare na taasisi mbalimbali ambazo zinasimamia, zinaongoza mpira wetu, lakini na pia na sheria mbalimbali za taifa letu. Kwa hiyo ni jambo ambalo limetuumiza sana, kila mwana Yanga ameumizwa nalo. Ni jambo ambalo limetukwaza, niseme kwa lugha hiyo, limetukwaza sana na hatutalifumbia macho. Sasa kwenye kuliendea hili jambo hatutaki kuchambana kwenye mitandao. Kwa mtu ametushutumu sisi na sisi tuanze kuchambana naye kwenye mitandao ya Instagram, tuonyeshe kwamba tumeumizwa.
Hili jambo tunaliendea kisheria kwa sababu tayari ameshatoa shutuma, na sisi kama taasisi umeshaishutumu, ni lazima lazima lazima, nasisitiza jambo hili tunaliendea kisheria ili tupate kuelewa shutuma zake amezilenga kwa eneo lipi na aweze kuithibitisha. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, jana niliandika na narudia kuwaomba hapa, jambo hili viongozi wako nalo, tunaye mkurugenzi wa sheria na tumeunda pia kamati maalum.
Eh?
Tumeunda pia kamati maalum, jopo la wanasheria zaidi ya 7 kwa ajili ya kudili na hili jambo. Sio jambo ambalo tumelichukulia kikawaida. Tuko very serious kwenye hili jambo, na kuanzia kesho inshallah Jumatatu mtaanza kuona action zikianza kuchukuliwa kwenye hili jambo. Sio jambo ambalo tumelichukulia poa hata kidogo. Limekwenda kutanish image, heshima na utu ule wa klabu yetu Young Africans. Sisi tunafanya kazi na mataasisi mbalimbali, makampuni mbalimbali, viongozi wetu wanaheshimika kwenye jamii, wanafanya kazi mataasisi mbalimbali. Mimi pia ni balozi wa makampuni mbalimbali. Kwa hiyo unavyo tarnish taasisi ya Young Africans, maana yake una tarnish umma kwa ujumla. Kwa hiyo ni jambo ambalo we are very serious, na niwaombe wana Yanga tutulie. Tukipost, tukitukana, tukifanyaje kwa mitandao ya kijamii huko sio. Yaani kwa mfano mimi naweza hapa saa hizi nikachukua simu yangu nikaanza kumshambulia mzee wa Jambia, nikaanza kushambulia waandishi wengine ambao wamezungumza hizo shutuma, lakini in real sense hamna nitachoweza kusaidia, kwa sababu jambo hili ni shutuma na lazima twende kwenye mlengo wa sheria. Nikionyesha mimi ni bingwa wa kutype mtandaoni, mimi ni bingwa wa kuandika, mimi ni bingwa wa kuzungumza, kubishana mtandaoni, kwenye jambo hili nitakuwa nakosea. Na ndio maana Waswahili wanasema miruzi ikishakuwa mingi mbwa anafanyaje? Anapotea. Sisi hatutaki kumpoteza mtu kwenye hili jambo. Shutuma imetoka na tunaliendea kwenye mlengo wa kisheria mpaka mwisho wake. Tukiwa na miruzi mingi tukaanza kupiga piga kelele nyingi, tutapoteza na focus itahama. Mmeshaleta demand hii kwa viongozi na tumeipokea na tumeshafanya hatua za kuchukuliwa. Sisi sasa hivi tuna jopo la wataalamu wa sheria ambao hivi karibuni mmeona walishinda kesi wakiwa ofisini. Tuna watu ambao wamekamilika sasa hivi kwenye professional sheria.
Na ilikuwa ndo kesi yao ya kwanza ile.
Ya kwanza wameshinda tena wakiwa ofisini. Kwa hiyo hii naamini inshallah tuwape muda. Unajua unapotaka kumkamata mtu, mkamate mtu kweli kweli. Ukikurupuka na mambo haya ni mambo ya kisheria, ndio unakurupuka una file kesi, baadaye anakwenda kutushinda yule mtu. Akitushinda ni fedheha nyingine. Ndio maana tumetengeneza watu maalum kwa ajili ya kuliendea hili jambo kisheria. Sasa hivi sisi Yanga tunamuona kama mtuhumiwa, ndio? Lakini sheria ndio itakuja kuthibitisha alimtumiwa kwa kosa lipi. Kwa hiyo tuache wataalamu wetu, na nimewaambia wamefanya kazi weekend yote hii, wamepata zile clip zote, wamepata kipindi chote, na siku ya kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu mtaanza kuona action zikichukuliwa. Na jambo hili niwape tu siri, sio kwamba limeumiza tu klabu ya Young Africans, limeumiza pia mpira. Kwa hiyo kuna hatua nyingine, kuna wadau wengine pia watazichukua ambao sio Yanga, ambao wamewasiliana na sisi na wamesema wanataka kuchukua hatua kuanzia kesho. Kwa hiyo kuanzia kesho inshallah, na nimesema sio tu huyo mmoja ambaye umenitajia hapa nani?
Wilson Oruma.
Yes, wako vijana wawili mpaka watatu ambao wamewekwa kwenye mstari huo na wanakuwa na jicho la kisheria na watatafutwa na watakwenda kuthibitisha. Yaani hili jambo nataka niwahakikishie ndugu zangu, na nawapa assignment. Hili jambo halitapotea tu kama jua linavyopotea ikifika saa 12 jioni. Hili jambo tutakwenda nalo bismillah mpaka ghairi maghdubi, mpaka mwisho tutakwenda nalo, tujue kabisa taasisi yetu iliyoguswa inasafishika vipi, kwa sababu sisi tumeshutumiwa, mpira umeshutumiwa, tunataka tuone sasa haki ikitendeka, na sisi hatutafumbia macho. Tumekuwa wakali sana kwenye hili, na ukali wetu hutauona. Maana unajua kuna ukali wa kutafuta trending, huo ukali wa kutafuta comment, wa kuja kujifanya unajua sana kupost. Ukali wa hili jambo ni kuliendea kisheria, kubana kwenye sheria, kuliforce liende kwenye sheria. Hapo tuko wakali kweli kweli, na ndio maana viongozi wakaniambia, Ali cool, kipiga sana kelele utapoteza lindo letu. Tutulie, kuna namna tunaliendea hili jambo na tutapata kuwa mfano. Kwa mfano tutatoa mfano Kwenye hili jambo. Kwa hiyo mimi nimetulia na naomba wanayanga wenzangu, tumeumizwa na hili jambo, tutulie. Viongozi wameshalianzia kazi na inshallah kuanzia kesho Jumatatu tutaanza kuona action ikiwa inachukuliwa.
Mwenyekiti, pengine tutoe sasa cheo chako au kofia yako ya sasa hivi. Umekuwa mchambuzi kwa miaka mingi na mchambuzi bora kabisa ambapo kipindi hicho unafanya shughuli hizi, pengine kwa faida tu ambayo kama ushauri ambaye mtu ni gwiji katika eneo hilo kwa vijana wa sasa hivi kwa namna ambavyo unaangalia wanafanya sio tu kwa labda kwa Yanga, lakini wanaweza kawafanya klabu nyingine, lakini pia kwa mpira kama unavyosema kiujumla, vitu gani ambavyo wanatakiwa wazingatie zaidi vya kuvizingatia?
Unajua, nimefanya kazi ya uchambuzi kwa miaka isiyopungua 8, fanya kazi ya uchambuzi na namshukuru Mwenyezi Mungu sikuwahi kupata kadhia ya kutaka kufungwa, labda kushtakiwa, kufanya chochote, kwa sababu nilikuwa nimesimama kwenye misingi ile ya uchambuzi. Uchambuzi kama nilivyosema, uchambuzi it's a matter of opinion na facts. Ndio, unatoa opinion based on ambacho unakitazama, lakini pia unatoa na facts. Ndio uchambuzi. Unaangalia mechi, timu fulani imefungwa, come up na analysis, kwa nini timu fulani imefungwa, kwa nini timu fulani imeshinda. Elezea role za kila mchezaji. Njoo kwenye facts, toa namba, toa statistics zimekuwaje kwenye mchezo. That's analysis, critical analysis. Baadaye kuna uchambuzi ambao ulitengenezwa Tanzania, aina fulani ya uchambuzi. Juzi nilimsikia mchambuzi mmoja akitoa hizo eti uchambuzi umegawanyika kwenye maeneo mengi, akawa anatoa kuna uchambuzi wa namba, kuna uchambuzi wa mpira, na mwisho akasema kuna uchambuzi wa siasa, football politics. Huku ndiko ambako watu wanaingia chaka. Football politics, Eti football politics.
Wanaanza kutunga sasa mpaka uchambuzi.
Hiyo haipo hiyo.
Mizengo ya mpira hiyo.
Mizengo, yani wanasema ni siasa za mpira.
Nongwa.
Hizo ni mizengwe ambayo mimi kwa walionifundisha kazi hawakuniambia kama hiyo ni pia ni types of uchambuzi. Sababu unajua pia uchambuzi hauna darasa. Tuelewane hapa, hamna chuo kinafundisha uchambuzi. Sisi tumefundishwa na watu tuliowakuta kwenye kazi ambao wanafanya kazi wanatupa miongozo kwamba sasa bahati nzuri sasa naweza nikasema ni bahati nzuri kwa sababu ukiwa pia umesomea uandishi wa habari, si ndio eh? Alafu ukafanya pia na kazi za uchambuzi, angalau unakuwa salama. Kwa sababu kwenye uandishi wa habari pia utafundishwa zile media law. Utafundishwa namna ya kutengeneza habari yako, namna ya kuweza kuiendea, kuna investigation journalism, si ndio bwana? Unafundishwa miiko. Hata hiyo habari za uchunguzi pia kuna miiko yake ya kuiendea, si ndio? Lakini sasa ukiwa hujasoma pia uandishi, yani bodi ya ithibati haikutambui, alafu pia ukafanya na uchambuzi, maana yake kuna miiko fulani ya kuzungumza na umma utakuwa unaikosa. Wewe chunguza watu wote ambao wanakumbwa na hizi kadhia, na uhakika 100% hawajasoma uandishi wa habari. Yaani na uhakika waliosoma uandishi wa habari ambao ndio wachambuzi, kuna mahala wana laini yao
Maana wana ithibati.
Na uhakika wa 100% watu wote ambao wanakumbwa na hizi kadhia kuzungumza mambo ambayo kama shutuma kama hivyo, ni watu ambao hawajasoma pia uandishi wa habari. Na sio kusoma kuwa na masters, hata tu certificate watu hawajapitia tu.
Kifupi hawajaenda shule.
Hawajaenda shule kwenye wewe wamesoma field nyingine, lakini uandishi wa habari mtu akajua miiko yake, yani habari ni nini na balance vipi habari yangu. Kwani kwenye journalism hatufundishi sisi kufanya analysis? Unafundishwa. Si ndio bwana? Unafundishwa. Lakini sasa kuna namna yake ya kutengeneza analysis. Chukua habari hapa, chukua habari hapa, chukua habari hapa, tengeneza habari yako, andika. Tunaandika makala. Mimi naandika makala miaka zaidi ya mingapi? Sio 6 7. Unaandika hizo makala. Na kama
Lakini huyo anafanya hivi, si anafanya kazi na waandishi na wana uzoefu, wanaweza wakamkumbusha, bwana, hapo nimekosea, turudi kwenye mstari.
ndio maana anasema shekhe, ndio maana anasema ukiwa umesoma uandishi wa habari, na hii bodi ya ithibati tusaidie kweli hili jambo. Serious, mimi nazungumza iko very serious. Bodi ya ithibati hii na hii clip msiikate. Nani Mavala? Sio kwa sababu ina interest zenu mnaikata. Naombeni clip basi, msipoipost nipeni mwenyewe Kama ilivyo.
Inaenda kama ilivyo.
Kuna watu
Muanzie hapa ninapoongea. Nawaomba sana bodi ya ithibati. Najua kumetengenezwa hapa kamtindo fulani kwamba waandishi wametolewa, wale ambao hawajasoma wametolewa kwenye media sasa hivi, wengi nimeona wametolewa, lakini kumetengenezwa gepu kwamba waandishi wamerudi tena kwa sura nyingine za uchambuzi. Nimeona hicho kitu. Yaani kuna watu hawajasoma walikuwa wanafanya kazi kwenye media, Baadaye bodi ya ithibati ikawatoa. Baada ya kuwatoa, pakatengenezwa mlango mwingine wa watu kuingia, wale wale ambao bodi ya ithibati iliwatoa kwa sababu hawana taaluma, wakarudi kwa mlango mwingine wa uchambuzi. Na kwenye vipindi wanapangiana sasa hizi, utaingia mara mbili kwa wiki, wewe utaingia mara moja kwa wiki, utaingia si mara tatu. Niwaombe sana bodi ya ithibati sana, mlichokuwa mnakipambania, sitaki kuamini kwamba ilikuwa ni kufukuza tu watu kwenye maofisi. Naamini tulikuwa tunapambania taaluma, ndio ninachoamini mimi.
Ndio.
Yaani tulikuwa tupambanii interest za kumtoa fulani kwa sababu hajasoma. Tulikuwa tunapambania taaluma ya uandishi wa habari. Na taaluma ni nini? Ni hivi vipindi ambavyo vile ndio tunavyovisikia. Yaani ni kipindi kinapoanza mpaka kinapokwisha. Kipindi ni mali ya yule nani? Producer, si ndio?
Ndio.
Kipindi ni mali ya producer anayeandaa hiyo show yake. Kwa hiyo hakuna namna producer ambaye tumemthibitisha kwenye bodi ya ithibati ni mwandishi anakwenda kuandaa show, katikati ya show tukasema a huyu kaingia mchambuzi tu aje wiki mbili.
Lakini mchambuzi hahitaji kuwa na ithibati.
Nielewe vizuri. Sisemi kwamba wanatakiwa wakasome wachambuzi. Nasema bodi ya ithibati itusaidie sasa kulinda taaluma, kulinda nini kinachozungumzwa from beginning mpaka mwisho. Unavomwalika mtu, kwa mfano, tunakwenda kuchambua maswala labda mfumuko wa nauli, si ndio? Kama producer lazima mtafute mtaalamu aliyebobea masuala ya usafirishaji aje aelezee.
Masuala ya usafiri.
Kunatokea mafuta yamepanda bei, huwezi kwenda kumchukua Daktari Muhimbili aje achambue mafuta yamepanda bei, never. Au inafanyikaga hivyo?
Hapana.
Barabara zinatakiwa zijengwe, wewe ukaenda kumchukua msanii aje achambue barabara zinatakiwa zijengwe vipi?
Lakini soka ni mchezo wa maoni na unaruhusu
Ali, lakini Oruma si ni mchambuzi
Ndio maana
kutoa maoni.
mbobezi?
nakuja taratibu, nakuja taratibu, ndio maana nakuja taratibu.
Soka ni mchezo ambao mtu yeyote anaweza akatoa maoni.
Hakuwezi kuwa mchezo akatoa mtu yoyote maoni. Hayo maoni anaweza akatoa Kisugu akiwa amekaa kwenye benchi lake. Unapokuja kwenye media houses, unayempa nafasi ya kutoa maoni lazima ujiridhishe ni nani anayekuja kutoa maoni.
Ana uzoefu kwenye media Oruma.
Hivi wewe unanielewa vizuri? Shida sio uzoefu. Kwani waliotolewa na bodi ya ithibati hawana uzoefu? Kuna watu wametolewa na bodi ya ithibati, shekhe,
Wale
Magwiji.
magwiji na ni bora kwenye kutangaza.
walikuwa wanakaa kwenye utangazaji na sio kwenye kuchambua.
Ndio maana nakwambia kwenye utangazaji ni bora na ametolewa. Maana yake mimi nasema taaluma ya bodi ya ithibati ilikuwa inapambania taaluma kwamba watu ndeni tukafanya tukaongeze elimu, si ndio bwana? Ukipata certificate yako kasome diploma, diploma kasome degree, degree katafute master, endelea. Walikuwa pambania taaluma. Kwa hiyo naamini hata hapo kwenye football, nyakati fulani nilikuwa nazungumza na kaimu katibu mkuu Oscar Milambo, tukawa tuna brainstorm tu kwamba sawa, football mchezo wa wazi, kila mtu anauona, lakini nani ana haki ya kuutolea maoni? Mchezo wa wazi kila mtu anauona, lakini ni nani ana uwezo wa kusimama kwenye media akautolea maoni wa mchezo? Hiyo ndio ilikuwa swali letu la kwanza, na ni swali ambalo nataka nyie tujiulize wote, hata nyie waandishi wa habari. Kuna mechi inaweza ikawa inaisha, mkamfata Mama Boko mkampa swali la mpira, nyie waandishi wa habari pia. Yaani mechi inaisha, kuna former players wako pale, kuna coaches wamekuja kuangalia mechi, wote hamwataki. Mnamfata Pasi Milioni au mnamfata Kevo au Godi Yanga, mnakwenda kumuuliza maswala yanayohusu football kilichotokea 90 minutes. Kwangu mimi that's very wrong, lakini ndio tunavyofanya.
Kocha alikosea wapi?
Umeelewa? Kocha alikosea Maboko, kocha leo alikosea wapi?
Kwa sababu anaenda mjini.
Kwa sababu gani? Kuna trending, kuna nini na kila kitu. Na mimi natengeneza utaratibu, na hii naisema, na hii pia msikate, natengeneza utaratibu sasa hivi. Tumefanya kazi kwa kipindi chote hichi pamoja online media vizuri tu. Sasa hivi ndugu zanguni, chombo chote cha habari hizi online medias kitakachokwenda kumhoji mtu kwa lengo la kuichafua klabu yetu, tukafuatia tukaona hakuna hoja na mantiki ya hiyo interview yako na ukaipandisha, sisi na wewe tutafunguana mashati. Hatuwezi kufunga chombo chako, tunaweza kufunga mahusiano na chombo chako. Hiyo tumekubaliana na naisema kwenu hadharani. Unaweza wakuta Godi Yanga amegombana na shabiki mwenzake. Unaweza wakuta Kisugu ana mgogoro na Dr. Mo, wao wenyewe wanagombana. Mkatoka waandishi wa habari mkaenda kumuhoji Kisugu kuhusu Dr. Mo, alafu mkaandika kwamba Simba kuna mgogoro mzito.
Reference yenu mashabiki wamekunjana mashati. Sio kama mnaelewa vizuri.
Sahihi.
Godi Yanga imegombana na nani, mnakwenda kuandika Yanga hapakaliki. Kwa nini mashabiki wameenda kukunjana mashati? Sio kama mnaelewa vizuri. Yaani mmekuwa mkiziweka taasisi zetu hizi kwenye stori za hovyo mno bila sababu yote ya msingi. Mmekuwa mkiwapa watu platform. Of course mimi naelewa kuna utani wa jadi wa Simba na Yanga ambao hatuwezi kuzuia, tunataka tuuenzi. Yaani kwa mfano ukimuoji pasi milioni akautania Yanga, that's very good. Hakuna shida. Ukimuoji sijui Machili Yanga akawatania Simba, that's very good, hakuna shida. Lakini nyinyi waandishi mnaweza kucontrol aina gani ya utani. Mtu akianza kumtukana yule mtu na wewe ukaja ukapandisha, sisi tutakuona wewe umeamua kwa makusudi kuharibu na kuchafua brand yetu. Kwa hiyo nawatangazia ndugu zangu na nyie sasa hivi. Wakati tunadili na hili jambo lingine na nyie nawatangazia sasa hivi.
Kwa hiyo Yanga mnatoa maamuzi kabla ya kesi ya Oruma kusikilizwa.
Haya sasa ni ya kwetu ya ndani baada ya kudiscuss. Hiyo kesi itaendelea. Lakini haya msimamo wetu sasa hivi.
Msimamo wenu.
Chombo chochote cha habari kitakachofanya mahojiano, kitakachotengeneza content yoyote ambayo tukajiridhisha pasina shaka content hii haipo kwenye utani wa jadi, ipo kwenye mlengo wa kuchafua klabu yetu, kama mfano ambao nimewapa, sisi na wewe tutamalizana. Hutashiriki kwenye tukio lolote la klabu ya Yanga Africans, hutashiriki kwenye tukio lolote lile la Yanga, na tutaiandikia pia bodi ya ligi ambayo sisi ni sehemu ya wadau wa bodi ya ligi. Tumeshazungumza na Karim Boimana, tutatuma official document kesho. Tutakufungia pia kupitia kule kule bodi ya ligi na TFF kuto kushiriki matukio yote ambayo Yanga tupo. Yaani kwenye press zetu hutakuja, lakini pia kwenye mechi zetu tutawaambia bodi ya ligi sisi kama wadau malalamiko yetu na hutashiriki chombo chako. Hatuzuii watu kutaniana, kutoa maoni, lakini nimetoa mfano ambao muelewe hapa. Mnakwenda kumuhoji shabiki anazungumza maneno mabaya, anazungumza lugha chafu, na nyie mnakwenda kuzipandisha. Mashabiki wa mashabiki wanazungumza, mnahusisha taasisi. Mavao unacheka na michongo yako hii. Mnaichukua taasisi mnaweka pale. Tafadhali jamani, tunafanya kazi kwa ushirikiano, tufate misingi ambavyo inataka. Hatujawahi kuwaingilia kwenye kazi zenu, hatujawahi kuwa block. Naomba pia mzingatie weledi.
Jabu tena zinaanza kutumika Yanga hapo.
Yani mzingatie tu misingi. Yani hatuwazuii. Ndio maana mimi nimekuwa very friendly. Sijawahi kumpigia mtu simu kumwambia lakini hata inapotokea shida nyinyi wote mashahidi huwa nawapigia bana vipi na nini tunamaliza. Lakini nimeona sasa amefika hatua, juzi nimeona mtu kaandika caption eti Yanga kuna shida sana. Alafu nasikiliza content ni shabiki mmoja eti amekosa sijui kula huko wapi huko, imekuwa kesi ya Yanga. Yaani imefika hatua hata shabiki akosa hela ya kula ni Yanga ina shida, Yanga ina njaa. Kweli, yani taasisi unaihusisha na mambo binafsi yani. Umeenda kumuoji fulani kakosa nauli, Yanga shida tupu. Simba sijui mambo. Yani kwa nini issue personal za mtu nyie mnaipa taasisi? Sisi tunaamini kuna dhamira mbaya hapo. Sio kama ni dhamira tu ile ya kutaka kutoa story. Hiyo ni dhamira mbaya. Ungeweza kusema bana Jadu ana shida. Kwa nini useme Yanga ina shida au Simba ina shida kupitia Jadu kutembea kwa mguu? Ndio maana nimetoa mifano hii muelewe kabisa jamani, na muambizane huko. Mkifika pale Jangwani mkikuta askari anakuambia wewe uingii, mjue tayari tuna reference yako.
Unatoa majina kabisa pale.
Kabisa. Nawaambia sisi tutakuwa tuko tayari kufanya mkutano wa waandishi wa habari na waandishi wanne tu, tuko tayari kama Yanga. Na of course sisi pia Yanga TV inafanya vizuri. Tukiwa wanne na Yanga TV tunatosha. Kuliko tuwe na mic 1000 alafu mic 900 zenyewe hazielewi nini kinafanya. Katakaambia nini jamani? Sisi kama Yanga, klabu nyingine zitajua zenyewe, ila sisi ndio msimamo wetu.
Ndio.
Kwa hiyo mkiwa tunaanza kupunguzana kwenye matukio yetu, mechi za Yanga hauji. Tukija kama hivi mnanioji na akaanza kukagua. Nikigundua nikatikae na kutoa. Sasa hivi ndio taratibu. Kila tukikutana muungano Zanzibar kuna inshallah nitakuwa nakagua kwanza nani nani nani, nyie wote mmepita, tunaongea. Nikimuona mmoja katika nyie ambaye hatumuelewi elewi. Kwa sababu sasa hivi kumeibuka tu watu, yani media ziko nyingi. Mtu kapata simu, kanua Michael Zuberi, NTV, N Media, Mini Media, unaelewa bana? Anafungua na simu yake anaanza kutengeneza content. Anaanza kuhoji mashabiki from nowhere. Alafu kesho kesho kutwa anakuja kunioji na mimi eti. Na anakuja kuleta swali eti. Mashabiki nimeona wanatembea kwa mguu, viongozi vipi?
Nitaanza kukagua sasa hivi. Kama nyinyi wote hapa, nyinyi wote hamna shida nyinyi. Nyinyi wote safi, nawafuatilia, hamna shida.
Mavala.
Hamna maiki yake, ndio hawa nawaambia nitadili nao. Hawa ndio nadili nao. Hamna maiki ya Mavala, lakini nitadili nao.
Mavala hii hapa.
Umeelewa?
Mavala katoboa.
Yupo hapa. Tunawaangalia. Hali hana shida. Tunakwenda taratibu.
Mwenyekiti.